Wewe ina maana haukufa na umepata wapi ushujaa wa kujitokeza mbele yangu? Sasa basi, leo sitarudia kosa, nitakuteketeza na kukufuta kabisa katika uso huu wa dunia.
Basi tunaendelea pale tulipoweza kuishia. Baada ya Misondo na Chingi kumpola chupa Dubu, mara akatokea mtu wa nguo nyeupe. Alipotokea akaona huyu jamani mchumba tu, tuna ulinzi hapa wa chupa, na mwalimu alisema hii ni kinga. Basi Misondo akaichukua ile chupa akampiga nayo yule mtu wa nguo nyeupe. Alipoweza kumpiga kile kimbola hakikuweza kufanya kazi, akapiga tena cha pili, akaona huyu mtu hapa lazima tukimbie, lakini hapa kuna mchanganyiko. Huo mkanganyiko unakujaje? Dubu ndiye anayevaaga nguo nyeupe, lakini pia ametokea mtu wa nguo nyeupe. Tutakuja kumfahamu huyu ni nani. Inawezekana Dubu aliyebeba chupa ikawa ni mtu ambaye amejibadilisha na huyu mwenye nguo nyeupe akawa ndo Dubu. Basi tukija uwanjani sasa, mwalimu akatoa zoezi na kuwaambia, nataka muanze kukimbia na ungo. Atakayeshinda wa kwanza nitamuongeza maksi 10 na atakayeshindwa nitamkata maksi 10. Basi wakati wanaendelea kukimbia na ungo wao, Chobi alikuwa ndiye mshindi wa kwanza wakati wa kwenda na pia wakati wa kurudi alikuwa mshindi wa kwanza. Basi wakati wanaendelea sasa, huyu ndugu yetu hapa akaona isiwe shida, akamsukuma Chobi akadondoka chini. Baada ya kudondoka chini na Dubu akaona kumbe wewe umeweza kufanya figisu, akamdondosha na yeye chini. Chingi akawa amedondoka. Basi hao wawili walikuwa wote wamedondoka chini. Basi baada ya hapo sasa mwalimu akawaambia imetosha, wale wawili wako chini pale. Mandonga alikuwa ndiye mshindi wa kwanza. Mwalimu akampongeza na kumwambia nitakuongeza maksi 10. Hawa wawili hapa chini nitawakata maksi 10. Sawa? Basi mambo yakawa yanaendelea hivyo. Wale wawili walipodondoka chini na mambo yakawa yameishia hapo. Basi sasa tukirudi huku nyumbani kwa mzee, mara ghafla akakuta kitu kinapita. Shwa! Huyu ni baba yake na Chobi kama tunakumbuka. Basi kikarudi tena kile kitu. Mara akatokea mama yake na Chingi pamoja na Misondo na kumwambia, we ni mchumba tu, hakuna utakachoweza kufanya hapa, naingia kama nyumbani kwangu na hakuna chochote unachoweza kukizuia. Sasa hivi nimekuiva, huwezi kunifanya chochote, mchumba tu wewe. Mandonga, mimi ndo mwenyewe sasa, ubaya ubwela. Basi yule mama akaondoka. Mzee akawa anawaza, huyu ameweza kuingiaje hapa na kinga yangu imeweza kuharibikaje? Huyu mama kuna kitu atakuwa amefanya. Mara ghafla mzee akaanza kukumbuka nini kiliweza kutokea mara ya mwisho. Akakumbuka kuna kijana alikuwa amekuja nyumbani kwake na kuweza kumkaribisha. Huyo kijana alimwambia ana matatizo. Basi alipomwacha aingie ndani, yule kijana aliweza kuweka kitu ndani ya nyumba ya yule mzee. Mzee akawa anawaza, inawezekana amenitegeshea kitu na kuharibu kinga yangu. Basi baada ya hapo mzee akaona, sawa, kama nilimwacha humu ndani basi kuna kitu kitakuwa kilifanyika humu ndani. Ngoja niangalie nini naweza nikafanya. Mzee akachukua usinga na kuweza kumulika pale juu. Alipoweza kumulika akaona kwamba kumbe ameiweka hapa na kuweza kutegua kinga yangu. Basi mzee akaiharibu kinga ya yule mama. Sasa nyumba yake iko salama. Tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Support yako ni muhimu sana. Asante. Basi sasa tunarudi huku. Huyu ni mama yake na Dubu pamoja na mwalimu, akiwa anaiangalia ilizi yake huku anawaza na kukumbuka watoto wake. Da, kimoyomoyo anajisemea, wanangu jamani. Na huku Dubu akawa anaishika ilizi yake huku anamkumbuka mama yake akiwa anawaza, da, mama sijui yuko wapi. Mara ghafla zile ilizi zikaanza kuwaka, ilizi ya mama ikawaka, kwamba hapa hisia zao zinafanana. Ilizi ya mama ilipowaka, huku naye ilizi ya Dubu pia ikawa imewaka pia. Dubu akawa anasema, mama itakuwa yupo mbali, kwa nini ilizi yangu iweze kuwaka? Tukija tena upande wa pili, tunakuta ilizi ya mwalimu na yenyewe inawaka tena. Huyu ni dada yake na Dubu, inawaka. Na huyu sasa anasema mama yangu itakuwa hayupo mbali, kwa maana hii ilizi inanionyesha ishara. Na mama alipoona vile akasema kimoyomoyo kwamba wanangu wapo karibu sana, maana ilizi yangu imeweza kuwaka.
Wapo karibu sana na hisia zangu zinaniambia watakuja kunisaidia watoto wangu. Mungu naomba uwasaidie. Mchawi naye huwa anaomba Mungu, hatari sana. Basi sasa tukirudi upande wa pili darasani, mwalimu akaambia leo tunaendelea na zoezi letu la kuweza kumgandisha nyoka kwa hisia na mioyo yetu, na tunatakiwa tuongee naye, mnatakiwa mfanye kama nilivyowaambia mwanzo. Basi Mandonga akawa ameitwa ili aweze kurudia zoezi lake. Basi Mandonga akawa ameweza kumshtukia yule nyoka na kuweza kumsimamisha na kuongea naye. Nyoka hakuweza kufanya kitu, mwalimu akampongeza Mandonga. Basi sasa akaitwa Misondo. Misondo ilipofika zamu yake akawa anaendelea kunaniu na yule nyoka. Mara ghafla akaanza kutetemeka na uoga ukamuingia. Nyoka akaona ai, sio shida, ngoja nimrukie. Ndugu yetu akawa amedondoka. Mwalimu akamsema na kumsimanga na kumwambia, akili una, kila siku nakwambia ukae utulie, kujifunza baada ya makosa, siku utakuja kufa. Basi mwalimu akamwambia Dubu, naomba unifate, twende huku tuongee. Alipofika hapa akamwambia, ilizi yangu iliwaka jana, naona mama yetu hayupo mbali. Hata Dubu naye akamwambia ndio, hata mimi ya kwangu iliwaka, kutakuwa na kitu. Basi sasa hapa mara ghafla akatokea mwalimu na hao wakageukana. Dubu akamwambia dada yake, nataka nyonyo. Akaanza kumfokea na kumwambia nitakupasua kichwa mimi. Mwalimu akamwambia hapana, huyu hatutaki kumfanyia hivyo, akili zake unazijua, huyu ni zuzu. Mwalimu akamwambia Dubu, usiwe mpumbavu kiasi hicho, sawa? Usiwe mjinga, na sisi hatuwezi kukufanyia kitu kibaya. Haya, ondoka. Dubu huyo akawa anaondoka bila kujua kwamba hawa kuna mchezo wanaucheza kuhusiana na hii shule. Basi sasa tukija huku tunamkuta mwalimu akiwa amemwita Chobi na kumuuliza, hivi ile siku ya kuona chupa nani aliyekuwa wa kwanza kuziona? Chobi akafikiria na kusema, ni mimi ndo nilianza kuziona. Mwalimu akamwambia, usinidanganye. Chobi akamwambia, ni kweli, unajua mimi nina uhusiano mzuri sana na baba yako, kwa hiyo ukinidanganya utanikata imani na sitaweza kuwa tena na ukaribu na baba yako. Basi tukija upande wa mwalimu sasa, huyu mwalimu bwana leo kaja na mkwala mzito, anaambia nataka niwaonyeshe jinsi ya kuweza kuzuia radi. Akamwita bidada hapa mbele aje azuie. Akatetemeka na kuogopa, akamwambia mimi sijajiandaa, naomba urudie maelezo. Mwalimu Ngwengwe akaona wewe unaniletea uchizi. Basi akamwita mbele na kuweza kumchapa fimbo na kumwambia rudi kule, ngoja niwaonyeshe radi inavyozuiwa. Basi mwalimu akawa ameweza kuonyesha jinsi gani anaweza kuzuia radi. Huku akiwa anapambana na radi, wanafunzi wanamwambia sawa mwalimu, tumeiona. Mwalimu akiwa anaendelea kupambana na radi, mara ghafla radi likageuka na likaweza kumpiga, akadondoka chini. Alipodondoka chini akaanza kutoa moshi ndani ya mdomo wake, yani ina maana radi ilikuwa imeweza kumdhuru na kuweza kumbutua. Hapa sio kibabu kimeshafanya mambo yake, mara ghafla akaonekana kibabu. Nyani Gwengwe akasema huu ni utani gani? Tutakuja kuuana. Sawa, hamna shida. Babu akamwambia ubaya ubwela. Huyo akawa anaondoka zake. Hao wawili kuna siku watakuja kuuana tu. Maisha yapo fair. Basi sasa tukirudi huko upande wa pili, baada ya yule mama kumletea mbwembwe yule baba, akaja zake dukani na kuweza kununua juisi. Alipoweza kununua juisi, akamwambia kijana, nigee juisi ya baridi hapo, na kiu sana. Mara ghafla mama akapewa juisi yake. Kabla hajatoa hela, yule mzee akawa amefika sasa, baba yake na Chobi. Hao wazee wana ligi kama watoto wao na wenyewe walivyokuwa na ligi. Baba yake na Chobi alipofika dukani, mama akaona sasa huu ndo muda wa kutoa hela. Alipokuwa anatoa hela, mzee akamwambia hapana, usichukue hiyo hela, sio hela hiyo. Dogo akamwambia mbona mimi sielewi? Akamwambia usichukue hiyo hela. Mzee akaichukua ile hela akaimulika kiuchawi, ikageuka karatasi. Yule mama akamwambia mbona unapenda kuniingilia katika mipango yangu wewe mzee? Wewe vipi? Tutaonyeshana tu, hamna shida. Akalichukua lile karatasi akaliingiza kwenye nyonyo na kumrudishia dogo juisi yake. Akaondoka zake, na mzee akiwa anamwangalia. Anamwambia yule dogo, mimi sipo kwa ajili ya kuzuru watu, kazi yangu ni kusaidia watu. Tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Support yako ni muhimu sana. Basi tukirudi huku sasa, tunamkuta Mwalimu mkuu akiwa anapewa nguvu sasa, anazitoa nguvu kutoka kwa kina mama yao na Chobi zinaingia kwake, na yule mwalimu mzee rafiki yake Nyani Ngwengwe akawa anaendelea kuzihamisha zile nguvu. Basi baada ya kuhamisha zile nguvu kukamilika, mwalimu akawa amebadilika na kuweza kutoa macho mekundu. Sasa hapa inaonekana chaji imejaa. Basi alipomaliza kufanya hivyo akawa amesimama. Alipoweza kusimama, yule mama wao akina Dubu akamwambia, naomba unisamee, naomba uniachie tu, maana nguvu zangu nyingi unazo. Huyu mzee akamwambia, kweli sawa, hamna shida, wala hata usijali. Akaondoka zake na akamwacha mule ndani akiwa amemfungia. Sasa hapa tunakuja kurudi, tunamkuta huyu mzee anamwambia, mkuu, unaonaje tu tukamwachia yule mama, maana sasa hivi hana kitu. Mwalimu mkuu akamwambia, yule hatuwezi kumwachia, tukimwachia tu tumeisha. Mimi namjua vizuri yule, tukimwacha tu ataenda kujitafuta ili aweze kuja kulipiza kisasi. Yule inatakiwa tumuhifadhi humu mpaka mwisho wake. Da, mama yao na Dubu kwisha habari yake. Basi sasa tukija upande wa pili, baada ya vuguvugu kule dukani, bi mkubwa akaona sasa ngoja nikapige misele, maana nyumba yake nilishaitoa kinga. Huyo akafika. Baada ya kufika tu kuingia ndani, akala mweleka, amedondoka zake chini. Akiwa anatapatapa, mzee akawa ametoka ndani na kumwambia, mzee, nimekuja kukusalimia jirani yangu, naomba moto, hujawasha moto? Mzee akamwambia, sawa, hamna shida, mimi sijawasha. Basi mama akamwambia, tuyamalize mzee mwenzangu, mimi naona hatuna haja ya mimi na wewe kuweza kugombana, sisi wote ni watu wazima. Mzee akamwambia, sawa, mimi sina ugomvi na wewe, unaweza ukaondoka tu. Mama akamwambia, siwezi kuondoka, naomba unigandue hapa, nimeganda. Mzee akamchapa na usinga na kumgandua. Yule mama alipoganduliwa akaona isiwe tabu. Akaona hapa pagumu sasa, ngoja niondoke zangu na nisilete mbwembwe, nisije nikagandishwa hapa nikaishi hapa hapa tu, maana huyu mzee ana roho mbaya sana. Basi mama yao akina Chingi akawa ametoka nje na kuanza kusema, haijaisha mpaka iishe, tutaonyeshana ubabe mwanzo mwisho, mimi na wewe bado hatujamalizana, nitakuja tena, ngoja nikajipange. Bi mkubwa anaenda kuandaa makombola. Basi sasa tukija huku tunamkuta Nyani Ngwengwe sasa akiwa ametulia na tafakari. Mara ghafla akaona huu ndo muda sahihi sasa na mimi wa kulipiza kisasi changu kwa babu. Akajibadilisha. Alipojibadilisha akageuka babu. Akaona sasa, ngoja nikafanye tukio langu, nimeshajigeuza kuwa kibabu. Basi akatoka moja kwa moja mpaka akaja kwa mkuu wa shule. Alipofika huku akamkuta mkuu anafanya mazoezi na kuweza kuzitumia nguvu zake. Akaanza kumuita, we boya, we boya. Mkuu akageuka na kumwambia, unasemaje, umechanganyikiwa? Akamwambia, wewe unanichezea mimi, nimechanganyikiwa, unanitukana, nitakupiga ngumi wewe. Mzee akamsogelea akampiga teke, mara akakinyofoa kifimbo. Alipokinyofoa kifimbo akakichukua na kuweza kuondoka nacho, akawa anakimbia nacho huyo. Aisee, haya mambo haya ni hatari sana. We mzee, rudisha fimbo. Mwalimu, mbona unanichanganya? Akachukua fimbo na kuweza kukimbia. Kizee kinakimbia, kimechomoka mbio za hatari. Basi mkuu na yeye akaanza kumkimbiza, wakawa wanakimbizana, moto umewaka sasa, bila kujua kwamba huyu sio yule, huyu ni Nyani Ngwengwe. Basi alipofika hapa wakakutana Nyani Ngwengwe na mwalimu mwenyewe original. Mzee akashangaa, mbona huyu ni mimi? Basi Nyani Ngwengwe akachukua kile kifimbo na kuweza kumrushia, akakimbia zake akatoweka. Huyo akawa anatoweka. Sasa babu akawa amekaa hajui nini cha kufanya. Anaona mbona huyu anakimbia akanirushia kifimbo. Mara mkuu akawa amefika. Alipofika akamwambia, wewe mzee umechanganyikiwa, unajikuta chizi. Mimi na wewe ndo tunajua maana ya hii fimbo, lakini kwa nini unaleta mchezo na hii kifimbo? Yaani wewe, ngoja nikupe adhabu. Akamchukua na kuweza kumgandisha juu. Akamnyanyua juu. Alipomnyanyua akamwambia, hapa utakaa masaa 24 ndo nitakuja kukushusha. Mzee akawa analia. Mara ghafla akawa ametokea Nyani Ngwengwe. Akamwambia, wewe Nyani Ngwengwe ndo umenifanyia hivyo, si ndio? Nyani Ngwengwe akajibu kama kawaida yake, ubaya ubwela, baki hapo, tulia, kula upepo, pigwa na mvua pia. Nyani Ngwengwe huyo akapita zake akawa anasepa. Akamwacha mzee pale. Mzee akiwa analia Nyani Ngwengwe akamwambia, ubaya ubwela. Huyo akaondoka zake.
Sasa tukija huku tunamkuta Dubu na dada yake wakiwa wanaongea. Anamwambia, mama yetu hayupo mbali, ilizi yangu iliwaka. Kwa hiyo naomba tuweze kupambana ili tujue. Na inaonekana mkuu nguvu zake zipo katika ile fimbo. Kwa hiyo kitu cha kufanya inatakiwa tuweze kuipata ile fimbo. Dubu anapewa maelezo na dada yake. Akamwambia sawa, hamna shida. Basi tukija huku sasa tunamkuta Mandonga. Mandonga bwana alikuwa ananyonya nguvu za rafiki yake. Huyo taratibu anaendelea kunyonya, ananyonya, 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 ananyonya. Mara rafiki yake akawa ameshtuka, anamwambia Mandonga, yani hata hiki kidogo nilichonacho nakitaka, kumbe wewe sio rafiki, wewe ni snitch tu. Mandonga akamwambia nisamee rafiki yangu. Mara ghafla akamgeuzia kibao akamwambia mpumbavu wewe, mimi nina urafiki na wewe, mimi sijawahi kukuchukulia kama rafiki. Sasa umeianza vita hapa shuleni utapaona kama jela. Basi huyu dada naye akamwambia tuache inyeshe tuone panapovuja, inaonekana naye ana kitu. Basi sasa mwalimu akawa anatembea, mara ghafla akatokea mtu wa nguo nyeupe. He, wewe mpaka leo bado unaishi tu, si nilishakuua? Sasa ngoja nikupoteze katika uso wa dunia. Basi akachukua fimbo na kuweza kumpiga kimbola yule jamaa nguo nyeupe. Huyu sasa itakuwa ni Dubu. Piga cha kwanza kikawa kimegoma. Akaona huyu ananichezea. Piga cha pili kikawa kimegoma. Basi Dubu naye akaandaa kombola lake akamfyatua nalo mwalimu. Twa! Mwalimu alipopigwa na kile kimbola, moja kwa moja hakuweza kujizuia wala kuweza kukihimili. Huyo akadondoka zake chini. Baada ya kudondoka chini, Dubu akamsogelea. Mwalimu alikuwa amezimia. Akasogea mpaka karibu ya mwalimu na kuweza kumwangalia usoni. Anaona kumbe mtu mwenyewe ni mwepesi tu, bado hauna nguvu wewe. Dubu akiwa anajisemea kimoyomoyo. Akafika kwa mwalimu akachukua ile fimbo. Alipoiokota ile fimbo akawa ameishika sasa. Na ngoma yetu inaishia hapo. Tunaomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane episode inayofuata. Asante. Tunaomba uweze kucomment nini tuongeze, nini tupunguze. Support yako ni muhimu sana kwetu. Asante. Wewe ndo shabiki yetu. Tunakupenda kama unavyotupenda.